Wakaazi wa maeneo mengi ya kaunti ya Kericho sasa wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la visa vya mauaji katika eneo hilo. Kisa cha hivi punde ni cha mauaji ya kinyama ya watu watatu wa familia moja. Martin Kosgey ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni hali ya simanzi na huzuni katika kijiji hiki cha Motobo mjini Kericho baada ya familia iliyokuwa ikiishi hapa kuvamiwa na watu wasiojulikana. Inakisiwa kuwa wahalifu hao walipenya kupitia dirisha na kumua mzee na mkewe pamoja na mtoto wa miaka 5 huku mtoto wa mchanga wa miezi 3 akisalia pekee.
Hawa watu walipataje access yenye hawa jamaa kuweza kuraise alarm hata kidogo? Na nyingine yenye inanistajabisha ni kuwa mtoto akauawa kwa nini?
Hili likiwa tukio la tano kufanyika katika kaunti ya Kericho, wenyeji sasa wakielekeza kidole cha lawama kwa idara ya usalama.
Jana tulikuwa tunalala karibu watu watano kwa nyumba moja.
Hatuwezi mbele sana. Mlikuja fanyia sisi kazi. Kama kazi inakuwa ngumu, barabara ndio hiyo, tufanye kazi yetu tujilinde.
Na idara ya usalama bado ikishikilia kuwa usalama bado uko imara na kuwataka wakazi kuondolea mbali hofu.
Tumejaribu kwa kadri ya uwezo wetu. Tunasikitika ya kwamba tumepoteza maisha, lakini hali ya usalama kwa kijumla naweza sema kwamba ni thabiti.
Tukio la leo linajiri baada ya familia nyingine kuponea chupuchupu mauti baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana maeneo ya Chepsir, huku wadau wakitaka nyumba kumi kuimarishwa. Barua salia ni kwa maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba washukiwa waliotekeleza unyama huu wamekamatwa na kushtakiwa. Martin Kosgey, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Kericho.